وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Suratul Baqara aya nambari 130 mpaka nambari 132. Aya hizi ndizo ambazo leo biidhnillahi taala tutakwenda kuzidurusu kwa kuangazia kauli za wafasiri wa Qur'ani katika kuelezea maana ya aya hizi. Bado aya zinamzungumzia Nabiiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammi taslim, lakini zinamzungumzia katika kuelekeza umma kuifuata mila aliyokuwa nayo Ibrahim, lakini kuwakemea wale ambao watashikamana na mila tofauti na ile ambayo alishikamana nayo Nabiiullah Ibrahim. Qala azza wa jalla: wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, na hakuna atakayechukia mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye ataitia ujinga nafsi yake, yule ambaye atakuwa ni mpumbavu. Huyu tu ndiye ambaye anaweza kuichukia mila aliyokuwa nayo Nabiiullah Ibrahim. Lakini yule mwenye akili timamu na ufahamu hawezi akaichukia mila hiyo wala hawezi kuiacha mila hiyo, kwa kuwa ni mila ambayo imekamilika katika kila kitu, ni mila ambayo ina utu, ni mila ambayo inaungwana, ni mila ambayo imekamilika katika kila ambacho kiko ndani ya mila hiyo. Waman yarghabu an millati Ibrahima ay an tariqatihi wa manhajihi fayukhalifuha wa yarghabu anha, hakuna yoyote ambaye atakwenda kinyume na mila ya Ibrahim, ataichukia mila ya Ibrahim. Hapa limetumika neno raghiba yarghabu, na neno yarghabu min al-adad, kwa mujibu ya ile herufi ambayo itatumika baada ya hapo kiunganishi. Inaweza herufi ya mbele ikawa yarghabu fi au yarghabu an. Kwa hiyo hapa kiunganishi ni an, si fi. Kwa hiyo neno raghiba yarghabu kiunganishi chake kinapokuwa an, maanahu kariha. Raghiba an shay au yarghabu fi shay maanahu kariha dhalika shay yakrahuhu. Kwa hiyo yarghabu inapofuatwa na kiunganishi an na herufi an, maana yake ni kuchukia, ni kutokupenda. Lakini kinapokuja kiunganishi fi, raghiba fi au yarghabu fi, maana yake ni kupenda. Kwa hiyo ni neno ambalo linabeba maana mbili zinazotofautiana.
Lakini hizi maana zinakuja kwa mujibu ya herufi kiunganishi hapo mbele. Kwa hiyo hapa baada ya yarghabu imekuja herufi an, fayakunu almaana waman yarghabu, ay waman yakrahu waman yabghadu, na yule ambaye anaichukia mila ya Nabiyullahi Ibrahim. Na mila ya Nabiyullahi Ibrahim hiya alhanifiyatu samha, kama tunavyotambua mila ya Ibrahim ni ile dini iliyotakata, wa hiya alislam, na dini yenyewe ni dini ya Uislamu, ndiyo dini ambayo inaitwa kuwa ni mila ya Ibrahim. Qala Allah tabaraka wa taala, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Aya hii imekuja kupinga madai ya Mayahudi na madai ya Manasara, kwa kuwa kila mmoja alikuwa anamvutia Nabiiullah Ibrahim upande wake. Alyahud wanasema Ibrahimu kana yahudiyan, Ibrahim alikuwa ni Myahudi kwa sababu ni mtume ambaye anaheshimika na mila zote, kwa hiyo kila mmoja anamvutia kwake. Na Manasara nao wanasema kana nasraniyan, alikuwa ni Mnasara. Allah akakadhibisha madai yote haya, akathibitisha kwamba Ibrahim ma kana yahudiyan wama kana nasraniyan, lakini dini yake ilikuwa ni Uislamu, hii dini ya wafuasi wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama nyinyi Mayahudi mlikuwa mnavutia kwenu na nyinyi Manasara mnavutia kwenu kwa kuwa mnamkubali ama nyote mnamkubali Ibrahim. Sasa tambueni dini aliyokuwa nayo Ibrahim ni dini gani? Ya Uislamu. Kama mnamkubali kweli, maana yake na nyinyi fuateni dini yake ambayo ni dini ya Uislamu inayotangazwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya, Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Nasara, walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa ni Muislamu aliyetakata katika Uislamu wake. Wama kana min almushrikin, na wala hakuwa katika washirikina. Kwa hiyo aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinaielezea hiyo mila ya Ibrahim ambayo Allah kaitaja katika aya hii, waman yarghabu an millati Ibrahim. Millatu Ibrahim ni ipi? Walakin kana hanifan muslima. Hii ndiyo mila aliyokuwa nayo Nabiyullahi Ibrahim. Na kuna aya nyingine vile vile nyingi ndani ya Qur'ani zinaelezea kwamba mila ya Ibrahim ni Uislamu. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyama millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kwa hiyo hii mila inaweza ikaitwa hivyo mila ya Ibrahim, maana yake ni Uislamu. Inaweza ikaitwa alhanifia as-samha. Alhanifia as-samha maana yake ni dini ya Uislamu iliyonyooka, iliyokaa sawa. Haya yote ni majina yanatumika kwa maana moja. Millatu Ibrahim bimaana alislam, alhanifia as-samha bimaana alislam, na msamiati wenyewe alislam. Na hii misamiati pia imetumika katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mfano, inna Allaha ba'athani bilhanifiyati samha, aliposema alayhi salatu wassalam, Allah amenitumiliza kwa dini iliyo sawasawa na dini nyepesi. As-samha maanahu sahla, dini nyepesi, kama alivyosema sallallahu alayhi wasallam, inna ad-dina yusrun, ndio samha hii. Walan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalabahu fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bilghudwati warrawha wa shay'in min ad-dulja, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii alhanifia ambayo ilikuwa ndio mila ya Ibrahim, hiya dinu jamii al-anbiya. Vile vile tutambue ndio dini ya mitume wote. Mitume wote wa Allah azza wa jalla dini yao ilikuwa ni alislam, alhanifia as-samha. Lakini kwa nini imeegemezwa kwa Nabiyullah Ibrahim? Ile hali Nabiyullah Ibrahim laysa awwalu rasulin, sio mtume wa kwanza, wako ambao walimtangulia, na wote walimtangulia min al-anbiya wal mursalin dini yao ilikuwa ni huu Uislamu. Lakini kwa nini Nabiyullah Ibrahim kapata bakhti ya hii mila kuegemezwa kwake? Yaqulu ahlul ilm, walakin udifat ila Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam Li'annahu akmalul khalqi tahqiqan litawhid ma'a nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu ukichukua mitume wote wanasema yule ambaye aliipambania zaidi tauhid, wote waliipambania, yule ambaye aliipambania zaidi ni Mtume Muhammad, alipambania zaidi tauhid yani ni Mtume Muhammad na Mtume Ibrahim alayhima as-salatu wassalam, Muhammad na Ibrahim. Ndio maana katika listi ya al-anbiya war-rusul wale ambao wametajwa ndani ya Qur'an 25, ukitiririka na daraja za ubora wao, sababu daraja zao ziko tofauti tofauti, Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Bora hawa watano ambao wanaitwa ulul azm, ulul azmi min ar-rusul, ambao ni mtajieni majina yao. Ulul azmi: Ibrahim, Nuhu, Nuhu hayumo. Mbona wanachuoni mnataka kukhtalifiana? Basi tuanze na Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammadun sallallahu alayhim wasallam. Hawa ndio bora katika wale 25 ambao wametajwa ndani ya Qur'an. Katika hawa watano pia kuna bora ndani ya watano, ambao bora ya hawa watano ni wawili, Ibrahim na Mtume Muhammad alayhim wassalatu wassalam. Na ndani ya hawa wawili pia kuna bora zaidi ambaye ni nani? Ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Ubora huu mara nyingi huwa nikiuzungumzia, kuna swali pia tunatupia kwenye salatu al-Ibrahimia, tunapomswalia Mtume hususan mwisho wa sala, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii sala ambayo inaitwa salatu al-Ibrahimia sote tunaijua na tunaisoma ndani ya sala, hususan kwenye at-tashahhudi al-akhir, wenyewe wanasema tahiyatu ya mwisho. Lakini maana yake, ewe Allah mswalie Muhammad pamoja na ali zake kama ulivyomswalia Ibrahim pamoja na ali zake. Kwa hiyo tunamwombea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam swala kama ile swala ya Ibrahim. Yaani tunaomba swala ya Muhammad ifanane na swala ya Ibrahim. Na siku zote unapofananisha kitu, kile ambacho unakipigia mfano kimekamilika zaidi katika sifa kuliko kile ambacho unakiombea mfano. Yani unaposema huyu ni mkali kama simba, huyu ni mkali kama simba, huyu unayemshabihisha na simba, na simba mwenyewe nani huwa mkali zaidi? Simba, alayhi kadhalika. Kwa hiyo Allah mswalie Ibrahim kama ulivyomswalia Muhammad, kama ulivyomswalia Ibrahim. Tafsiri yake haraka haraka ni kwamba Ibrahim ni bora kuliko Muhammad. Ndio maana tunaomba Allah amswalie Muhammad kama alivyomswalia Ibrahim, wakati ambao tunaafikiana kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo sayyidul bashar, sayyidul anbiya'i wal mursalin. Kwa hiyo nini maana ya haya maneno? Huwa ni swali tunaliuliza, na alhamdulillah kuna baadhi yetu wana majibu. Mwisho wa darsa inshallah tutamkaribisha mmoja ambaye atakuwa tayari atatupa majibu. Kwa hiyo Nabiiullah Ibrahim pamoja na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wanasema ndio walioipambania zaidi tauhid, na walikutana na changamoto nyingi katika kuitetea tauhid. Lakini Ibrahim ni baba, Muhammad ni mwana alayhi salatu wassalam. Hivyo basi fastahaqa an tunsaba ila al-ab duna al-ibn. Kweli huyu mwana ni bora kuliko baba, lakini baba atabaki kuwa baba. Ndio maana wakasema akawa na haki zaidi Ibrahim kuegemezewa hii mila kuliko Mtume Muhammad Alayhi salatu wassalam. Pamoja na kuwa Mtume Muhammad ni bora kuliko Ibrahim, lakini Ibrahim ni baba. Wachilia mbali kuwa ni baba wa tauhid, ni baba hata kinasaba. Sababu hii jina la baba linakwenda kwa baba, babu, baba yake baba, babu yake baba, mpaka mwisho. Hawa wote wanaweza wakaitwa baba, alayhi kadhalika. Na ukija katika nasaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unaenda mpaka unafika kwa Ismail, na ukifika kwa Ismail ndio umefika kwa Ibrahim. Waman yarghabu an millati Ibrahim, milla mudaf, Ibrahim mudafu ilayhi. Hii mila imenasibishwa na Nabiullahi Ibrahim, na hii idafa inaitwa idafatu tashrif. Idafatu tashrif. Idafatu tashrif kivipi? Yani Allah amempatia Nabiullahi Ibrahim kwa kumwegemezea hii mila. Haina maana kwamba yeye ndiye aliyeibuni hii mila, la, ni idafatu tashrif. Tumesema idafa inagawanyika katika vigawanyiko vyake aina mbili, kuna idafatu tashrif na idafatu ta'rif. Kitu kinaegemezwa kwa kitu kuonyesha heshima ya yule ambaye kaegemezewa hicho kitu. Mkuu wa nchi, sio kwamba nchi yako umepewa tu heshima. Alaysa kadhalika? Kwa hii ni idafatu tashrif. Msikiti wa Mtendeni, Masjidu Nakhlatain, hii pia ni tashrif nayo, tumeipa heshima mitende. Hii inaitwa idafatu ta'rif, utambulisho, kuegemezwa kwa utambulisho. Kwa maana unaposikia msikiti wa Mtendeni Arusha unajua ni msikiti gani, alaysa kadhalika? Unaposikia labda msikiti wa Kaloleni unajua ni msikiti gani. Unaposikia msikiti wa Qiblataini unajua ni msikiti gani. Kwa hiyo hizi Kaloleni, Nakhlataini, Qiblataini zimeegemezewa misikiti litaarif, ili ukitajwa huo msikiti watu waujue. Na kuna idafa nyingine, idafa za kumiliki. Rabbus samawati wal ardh, Allah ni Mola wa mbingu na ardhi, kwa maana yeye ndio mmiliki. Kwa hiyo hii idafa anasema ahlul ilmi ni idafatu tashrif, wala haina maana kwamba Ibrahim ndiye anayemiliki hii mila, ndiye aliyebuni hii mila, la, min Allah. Ad-dinu dinullah, hii dini ni dini ya Allah na sheria imewekwa na Allah azza wa jalla. Waman yarghabu an millati Ibrahim, na hakuna atakayeichukia njia ya Ibrahim, mwenendo wa Ibrahim, mila ya Ibrahim, dini ya Ibrahim ambayo dini hiyo ni Uislamu, illa man safiha nafsa, isipokuwa kwa yule ambaye ataifanya pumbavu nafsi yake. Illa man safiha nafsahu ay faqad dhalama nafsahu bisafahihi wa su'i tadbirihi wa bitarkihi alhaqi ila ad-dalal. Huyu anakuwa ameidhulumu nafsi yake kwa upumbavu wake na mipango yake mibaya, kwa kule kuwa tayari kuiacha haki na kumili kwenye batili. Haithu khalafa tariqa man istufiya fi dunya lilhidayati warashad min hadathati sinnihi, kwa kule kuacha njia yule ambaye ameteuliwa na Allah azza wa jalla kuanzia utotoni mwake, ili awaongoze waja, awaelekeze waja katika njia ya sawa, ila an ittakhadhahu Allahu khalilan, mpaka ikafika wakati Allah akamfanya ni kipenzi wake wa karibu. Qala faman taraka tariqata hadha wa maslakahu wa millatahu, yule ambaye ataacha njia hii au njia ya mtu huyu, wattaba tariqa dhalalati walghayyi, na akafuata njia ya upotovu, njia ya batili, fa ayu safahin a'zamu min hadha, hivi kuna ujinga gani mkubwa kushinda ujinga huu? Am ayu dhulmin akbar min hadha, au kuna dhulma gani kubwa kushinda dhulma hii? Hii maana yake ni kwamba illa man safiha nafsahu ala tafasir, hii kipengele kimefasiriwa kwa tafsiri kadhaa.
Ila imesemekanwa maana yake illa man safiha nafsa ay dhalama nafsahu bisafahihi wa su'i tadbiri, isipokuwa yule ambaye ataidhulumu nafsi yake kwa ujinga wake na mipango yake mibaya. Waqila, na imefasiriwa illa man safiha nafsahu bimaana illa man jahila amra nafsihi fima yuslihuha wa yuqawimuha, hakuna ambaye ataacha mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye hatoyatambua maslahi ya nafsi yake katika kile ambacho kinamfaa na kile ambacho hakimfai. Waqila, na imefasiriwa illa man safiya nafsahu ay illa man ahlaka nafsahu, hakuna atakayeacha mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye anataka kuiangamiza nafsi yake. Waqila, na pamesemwa illa man safiya nafsa ay illa man lam yufakkir fi nafsihi, hakuna ambaye ataiacha mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye hajajifikiria kwenye nafsi yake kwamba kipi kinamfaa akifanye na kipi hakimfai ili akiacha. Tafsiri zote hizi inawezekana ikaonekana kuwa ni ikhtilaf, lakini ni ikhtilaf tanawu, sio ikhtilaf tadad. Ni ikhtilaf katika matumizi ya maneno, lakini maana iliyokusudiwa ni ile ile, kwa sababu atakayeacha mila ya Ibrahim ni mpumbavu, atakayeacha mila ya Ibrahim kajidhulumu, itakuwa ni sababu ya kuingia motoni. Atakayeacha mila ya Ibrahim itakuwa ni sababu ya kuangamia. Kwa hiyo tafsiri yoyote ambayo utaitumia yasihu. Qala Ibn Jarir alayhi rahmatullahi ta'ala, qala Qatada, nazalat hadhihi al-ayatu fi al-yahud. Anasema mwanachuoni Qatada, aya hii imeteremka kuhusu Mayahudi. Ahdathu tariqan laysat min indillah, Mayahudi walizusha utaratibu na njia na itikadi ambayo haitoki kwa Allah azza wa jalla. Wakhalafu millata Ibrahim fima ahdathuhu, na wakapingana na mila Ibrahim katika yale walioyazusha. Kwa hiyo Allah kuweka sawa akateremsha aya hii na kuwaeleza kwamba hichi mlichokizusha madamu kinakhalifiana na mila ya Ibrahim hakuna usalama. Qala wa yashhadu li sihhati hadha alqawl qawlu Allah ta'ala, lakini miongoni mwa ushahidi wa tafsiri hii kwamba hii ndiyo sababu ya aya hii kuteremka ni kauli ya Allah azza wa jalla ambayo tuliitanguliza vile vile, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Nabiyullah Ibrahim kama tulivyoeleza ni katika mitume ambao walipambania tauhid na kulingania kwa nguvu zao zote katika kuabudiwa Allah azza wa jalla peke yake pasi na kushirikishwa na yoyote, na haijawahi kutokea hata kwa sekunde moja Nabiyullah Ibrahim kukubali ushirikina ama kusapoti ushirikina, si kwa mtu wa karibu wala kwa mtu wa mbali. Ndio maana ukiangalia dawa yake kuanzia nyumbani kwao, alikuwa anamlingania baba yake aachane na kuabudu masanamu, na huyu alitahiniwa na mzazi ambaye alikuwa ni fundi kabisa wa kuchonga masanamu, na alimfanyia dawa. Na hivi ndivyo ulivyo utaratibu wa da'wa, tabdau bil aqrabin, unaanza na wale ambao ni wakaribu na wewe, sio lazima wakuamini ndio wahamie kwa wengine, lakini wale wakaribu na wewe pia wana haki na dawa yako hiyo unayolingania. Kwa hiyo kama baba yako hajakaa sawa, mlinganie. Mama yako hajakaa sawa, mlinganie, pamoja na kuwalingania wengine, lakini hawa karibu na wewe wana haki zaidi. Si katika utaratibu wa da'wa kuanza na watu wa mbali, ili hali wa karibu wako wanahitajia hiyo da'wa na da'wa haijawafikia. Lakini si sharti kwamba ili uende mbali zaidi uaminike kwanza na hawa wako wa karibu, la, kinachotakiwa uwafikishie. Walhidayatu min Allah, hidayah inatoka kwa Allah azza wa jalla. Walaqad istafainahu fi dunya, huyu Ibrahim ambaye Ameegemezewa hii dini na hii mila katika yale ambayo Allah azza wa jalla amempa. Anasema walaqad istafainahu fi dunya, walaqad ikhtarnahu min baini sa'iri alkhalqi birrisalati wan-nubuwati wal-imama. Tulimkhitari huyu Ibrahim kati ya waja wengine wa Allah azza wa jalla, tukampa ujumbe, tukampa unabii, lakini vile vile tukampa uimamu. Hii maana yake mtu kuwa nabii si kwa kampeni labda au kwa mapendekezo ya watu, bali ni kwa uchaguzi wa Allah azza wa jalla yeye mwenyewe. Na hili liliwapa tabu sana Makuraishi, kama ambavyo liliwapa tabu Mayahudi pia. Sababu Mayahudi kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walijaribu namna nyingi kwamba huyu mtume wa mwisho atokee miongoni mwao, kama walivyozoea kwamba mitume wengi sana walitoka miongoni mwao. Kwa hiyo wakafanya pia hijra, wakahamia Maka, sijui wakahamia wapi, zile ardhi ambazo zilikuwa zinaonekana zina ishara kwa mujibu wa maandiko ya kwenye vitabu vyao kwamba patatokea mtume katika ardhi hizo zenye sifa 1, 2, 3. Mara mtume hakuwa miongoni mwao, ikawa tabu. Lakini Makuraishi vile vile alipotumilizwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakaona mtu gani huyu, mbona hana sifa hata moja kibinadamu ya kupewa cheo kikubwa namna hii? Yatima huyu, maskini wa kutupa, hana mbele hana nyuma. Alafu mbona Makka hapa na Taif tuna watu wana hadhi zao, kuna watu waheshimiwa. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Taif tunaye mtu maarufu kabisa, Makka hapa tunaye mtu maarufu kabisa. Kwa nini kama ni utume wasingepewa hawa, anakwenda kupewa mtu ambaye hana mbele hana nyuma, huyu mtu choka mbaya kabisa. Allah akamwambia, ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Wallahu, aya nyingine, wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah huu utume anampa yule ambaye anamtaka, yule ambaye amemteua. Kwa hiyo mitume wote wameteuliwa na Allah azza wa jalla mubashara. Allah hakushauriana na yoyote katika waja wake, wala hakuangalia yule ambaye ana hadhi mbele ya watu ndiye ampe utume, la, bali alimpa utume yule ambaye alimuandaa kwa ajili ya kubeba jukumu hilo. Lakini ukishuka chini ya ngazi ya utume sasa, kuna wale warithi wa mtume ambao ni alulama, kama qala alayhi salatu wassalam, alulama warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa mitume. Hawa nao pia wamechaguliwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo usikatae da'wa ya mtu kwa kuwa anatoka kabila lako hasimu. Usikatae da'wa ya mtu kwa kuwa anatoka katika jamii ambayo inadharaulika. Usikatae haki kwa kuwa imesemwa na mtu ambaye hukuwa unataraji kwamba anaweza akafikia daraja hiyo na yeye akaweza kusema katika kuamrisha ya haki na kukataza ya batil. Kuna watu wanatathmini tu hizo, kwamba mimi natoka jamii fulani, naweza nikakaa chini kweli nikamsikiliza mtu fulani, watu wote wawe wasomi, lakini hata kabila fulani papatikane msomi? Haiwezekani. Kuna bwana mmoja, sijui kama huu mfano umesihi au vipi, mtaniwia radhi wenye kabila hili, lakini shay'u bi shay'i yudhkar. Kuna bwana mmoja mashallah alikuwa msomi mzuri, hususan kwa masomo ya lugha haya, kina balagha, kina sarfu, kina nahu, ulumi ala hizo zinaitwa. Huyu bwana alikuwa Masai. Sasa siku hiyo ameenda kutembea sehemu fulani, akakutana na rafiki yake. Rafiki yake kuna watu wamemzunguka, akawa anamtambulisha, jamani, huyu fulani bin fulani anatokea kabila fulani, mashallah, Allah amempa kipaji, huyu yuko vizuri sana katika upande wa elimu za lugha ya Kiarabu. Na bwana akamtazama akasema, jamani, kweli inawezekana Masai akajua balagha?
Masai na balagha wapi na wapi? Allah ni mukhitari akampa hiyo elimu. Kwa hiyo kama kakuzidi, soma kwake, msikilize. Ndivyo ilivyo rahma ya Allah azza wa jalla. Kuna watu wana hadhi zao mbele ya macho ya wengine, kuna watu wana haiba labda kwa nafasi walizonazo, lakini wajinga. Sasa unapokuwa mjinga usiangalie yule aliyekuzidi ambaye anaweza akakupa elimu anatokea jamii gani, ni wa kabila gani, rangi yake ni rangi gani. La, madamu Allah amempa ilmu na ni ilmu ya haki, msikilize madamu hiyo elimu unaihitajia. Lakini kuna watu wanashindwa kusoma kwa viburi tu walivyonavyo, labda kumdharau yule ambaye Allah azza wa jalla kampa elimu. Na tunaambiwa ithnani la yataallamani, almustahi walmustakbir. Watu wa aina mbili hawawezi kujifunza asilani, yule anayeona haya kuuliza na yule ambaye ana kibri. Ba fulani atasema nini bana, watu wote wasome mpaka fulani awe msomi pia, haiwezekani. Walaqad istafainahu fi dunya, huyu Ibrahim hapa duniani tumemchagua tukampa utume kama walivyochaguliwa mitume wengine. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, inna Allah nadhara ila qulubil ibad, Allah alizitazama nyoyo za waja wake akauona moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndio safi zaidi. Allah akamteua akampa utume. Kisha kwa mara nyingine akaangalia tena nyoyo za waja wake, akaona nyoyo za masahaba zake ndiyo nyoyo safi baada ya moyo wa mtume, akawateua kuwafanya kuwa ni mawaziri wake watakaomsaidia kuifikisha dini aliyopewa na Allah azza wa jalla. Katika elimu kuna siri kubwa sana. Katika elimu kuna siri kubwa sana. Hata ukirudi katika historia, yani Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam yeye mwenyewe alipewa utume, watu wakamuona ni mtu wa kawaida, wala hakustahiki hicho cheo kwa mizani ya kibinadamu. Lakini hata waliorithi elimu kutoka kwake walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaonekana ni watu wa kawaida katika macho ya binadamu na kwenye mizani zao. Angalia wale wanachuoni wakubwa kubwa ambao unawajua, mathalan al-Imam al-Bukhari sio Mwarabu, sawa sawa, na amehudumia dini pakubwa sana, na wengine wengi ambao labda asili yao walikuwa ni watumwa, lakini Allah akawahitari akawapa elimu, wakaisogeza hii dini pakubwa ambapo wengine wasingeweza kuisogeza. Kwa hiyo hiki ni kipawa tu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kikubwa ukubaliane na yule ambaye Allah kampa neema yake, basi kubali kwamba huu ni uteuzi wa Allah azza wa jalla. Walaqad istafainahu fi dunya, na kwa hakika tulimukhitari Ibrahim katika hii dunia kati ya viumbe wengine, tukampa utume, tukampa unabii, lakini tukampa al-imama. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na kwa hakika huyu huyu Ibrahim akhira ni katika waja wema wa Allah azza wa jalla ambao Allah atawapa daraja za juu. Kwa hiyo hapa duniani alikuwa ni mtume wa Allah azza wa jalla, alikuwa ni nabii, alikuwa ni imam, lakini vile vile akhira malipo yake ni malipo makubwa inda Allah azza wa jalla. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Kumbuka sasa ewe Muhammad, katika yale ambayo yalimfanya Nabiullah Ibrahim apewe hichi cheo cha kunasibishiwa hii mila. Idh qala lahu rabbuhu aslim, ni pale ambapo Allah azza wa jalla alimwambia jisalimishe, ai istaslim li amri rabbik wa akhlis li rabbik, jisalimishe katika amri za Mola wako na yatakase yale unayoyafanya katika ibada kwa ajili ya muumba wako. Hapa limetumika neno alislam, idh qala lahu rabbuhu aslim, lakini tumeeleza kwamba Uislamu wa hapa si Uislamu wa kuingia kwenye dini ya Uislamu, kwa sababu haya yanakuja tayari Nabiullahi Ibrahim ni Muislamu. Kwa hiyo Islamu hii ni kusalimu katika amri za Allah azza wa jalla na kuwa mtiifu kwa Allah na kunyenyekea kwa Allah na kufanya ibada zote kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Haya ni mambo ambayo yanatakiwa yafanywe na Muislam akiwa ndani ya Uislamu. Ndio maana wanasema baadhi ulama, alislam warada fi alqur'ani ala thalathati awjuhin, neno alislam limetumika ndani ya Qur'ani kwa maana tatu, na inawezekana pia ni zaidi ya hapo.
Maana ya kwanza al-ikhlas ni kutakasa ibada kwa ajili ya Allah, na maana hii ndiyo iliyokusudiwa katika aya hii, idh qala lahu rabbuhu aslim, ay akhlis lillah, pale alipoambiwa na Allah azza wa jalla, takasa yale unayoyafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hapa neno alislam limetumika kwa maana ya al-ikhlas. Maana nyingine ya neno alislam ni al-iqrar. Al-iqrar maana yake kukiri na kukubali. Wa minhu qawluhu ta'ala walahu aslama man fi samawati wal ard, walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha, na kwa ajili yake yeye Allah amekiri au wamekiri wale waliopo mbinguni na ardhini kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa hata kama hawatomwabudu, lakini wanajua kwamba anayestahili kuabudiwa ni Allah azza wa jalla. Ndio maana aya ikasema taw'an wa karha. Wako wanaomwabudu Allah kwa khiari, wako wengine wanamwabudu Allah pasi na khiari. Wanajikuta tu wanafanya matendo yanayokiri kwamba yupo muumba hata kama hawamwabudu. Kwa hiyo alislam hapa imetumika bimaana al-iqrar, kukiri na kukubali kitu. Walahu aslama man fi samawati wal ard, kwa sababu si kila walio juu ya ardhi wameukubali Uislamu, na hali itaendelea hivyo ila qiyami saa, bali kiyama hakitosimama isipokuwa kwa wale ambao si Waislamu. Kwa hiyo hili kundi litaendelea kuwepo, na aya hii inasema walahu aslama man fi samawati wal ard, wote waliopo mbinguni na ardhini. Kwa hiyo huu sio Uislamu kwa maana ya kuingia katika dini, ni Uislamu kwa maana ya kukiri. Almaana thalith, maana ya tatu ya neno alislam ni ad-din, kwa maana ya dini. Wa minhu qawluhu ta'ala inna ad-dina 'inda Allahi alislam, hakika dini inayokubalika kwa Allah azza wa jalla ni dini ya Uislamu. Wa qawluhu wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Kwa hiyo hapa neno alislam limetumika bi maana ad-din, lakini pia ukija kulifasiri neno alislam, Uislamu wenyewe sasa ambao ndio hiyo dini inaitwa Uislamu. Nini maana ya Uislamu? Unakuta hizi maana zinajirudia: alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walkhulusu min ashirki wa ahli. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla kwa kumpwekesha, walinqiyadu lahu bitaa, na kuwa mtiifu kwake, walkhulusu min ashirki wa ahli, na kuepukana na ushirikina na washirikina. Kwa hiyo unapofasiri ya Islam kama dini, maana ya al-iqrar iko ndani na maana ya al-ikhlas iko ndani. Lakini tumetaja hizi maana kwa kuwa zinatumika kwa kujitegemea nje ya maana ya dini ndani ya Qur'an. Idh qala lahu rabbuhu aslim, kumbuka pale Nabiyullah Ibrahim alipoambiwa na Allah azza wa jalla, nyenyekea kwa Allah, takasa ibada zako kwa ajili ya Allah. Hakupata tabu wala hakusita. Qala Ibrahimu imtithalan li amri rabbih mubadira, alisema Ibrahim kwa kuonyesha utiifu katika amri ya Allah azza wa jalla na uharaka wa kukubali maelekezo ya Allah azza wa jalla, akasema aslamtu li rabbil alamin, ay ikhlasan wa tauhidan wa mahabbatan wa inaba, nimetakasa, nimenyenyekea, nimekuwa mtiifu kwa Mola mlezi wa ulimwengu na walimwengu. Qala aslamtu li rabbil alamin. Wanasema wanachuoni, ibara hii aliyoitumia Nabiiullah Ibrahim, aslamtu li rabbil alamin, ni kama vile ndani yake ina ishara kwamba hiki alichokifanya Nabiiullah Ibrahim kinatakiwa kifanywe na kila yule aliyekalifishwa na sheria, madamu anaingia katika msamiati wa al-alamin. Al-alamin manake ni viumbe, ni waja, ni kila asiyekuwa Allah anaingia katika msamiati huu wa al-alamin. Qala aslamtu li rabbil alamin, nimenyenyekea natakasa ibada kwa ajili ya Mola wa walimwengu, na nimuita Mola wa walimwengu kwa maana hao walimwengu wengine ambao watakalifishwa wanatakiwa na wao wasalimu amri kama nilivyosalimu mimi.
Kwa hiyo aya hii inaelezea moja katika sababu ambazo Allah Azza wa Jalla alimukhitari mtumewe Ibrahim katika hii dunia na akampa manzila ya juu, ni sur'atu imtithalihi liamri llahi azza wa jalla, ni ule uharaka wake wa kuitikia na kutekeleza amri za Allah azza wa jalla. Na kila ambaye atakuwa na haraka hiyo, kila ambaye atakuwa na spidi hiyo, Allah azza wa jalla atampa manzila na atampa makana. Ndio maana ukiangalia nafasi ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ni tofauti na masahaba wengine. Limadha? Kwa sababu katika vilivyomtofautisha ni ule uharaka wake wa kumwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa hajivuti, alikuwa hafikirii mara mbili. Mtume akasema hivi, anatekeleza; kaamrisha, anafanya; kakataza, anaacha. Fasara afdala nnasi ba'da al-anbiya. Abu Bakar Siddiq akawa ni mtu bora baada ya kutoa mitume wote wa Allah azza wa jalla. Lakini vile vile sababu nyingine imetajwa katika aya za nyuma ni sabruhu, ni subra aliyokuwa nayo Nabiiullah Ibrahim pale alipopewa mtihani na Allah azza wa jalla, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Na wakati tunafasiri aya hiyo tulieleza hizo kalimati kwamba ni sheria alizopewa, ni majukumu aliyopewa, ni mambo ya wajibu aliyoamrishwa na mambo mengine ya haramu aliyokatazwa, na tukaeleza kauli nyingi za wanachuoni, na yote hayo aliyopewa Ibrahim aliyakamilisha. Wa Ibrahim alladhi waffa, na mkumbuke na mtaje Ibrahim ambaye ametekeleza kila ambacho alipewa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo subra yake vile vile alipotahiniwa na Allah azza wa jalla ni sababu ya Allah azza wa jalla kumuinua makana na aliya. Hii pia ni ishara kwamba atakayesubiri katika kutekeleza maamrisho ya Allah azza wa jalla kwa kufanya yale ambayo anatakiwa ayafanye na kuyaacha yale ambayo amekatazwa kuyafanya, Allah azza wa jalla atamuinua daraja yake. Ndio maana tumetangaziwa malipo ya wenye kusubiri kwamba hayatokuwa na hisabu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na subra kama tunavyojua aina zake, miongoni mwa aina ya subra ni kusubiri katika taa na kusubiri kwenye maasiya. Kwa maana hizi ibada tulizokalifishwa zina uzito wake. Unatakiwa uamke alfajiri uswali salatu alfajr, mara nyingine sijui kuna hali ya sintofahamu, lakini ibada yako inatakiwa iendelee. Kwa hiyo ibada zinahitajia subra. Ndio maana wanaokosa sifa hii ya subra inawezekana wakaingia kwenye misikiti mwezi wa Ramadhani, inapomalizika Ramadhani wakarudi katika maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo huyu ambaye anaweza kuendelea na ibada hata nje ya msimu wa Ramadhani anayo subra huyu insha Allah. Lakini vile vile kusubiri kukaa nje ya maasi kunahitajia pia subra, kuupiga konde moyo wako, kuipiga konde nafsi yako kwamba ya nafsi tubi, ya nafsi kufi anil maasi, ewe nafsi hebu koma na kumuasi Allah azza wa jalla. Hapa napo pia panahitajia subra. Kila nafsi inapokuita wewe unapambana nayo. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Na hili ni jambo kubwa sana. Wanasema baadhi ahli ilmi, kuacha maasi ni ngumu zaidi kuliko kutekeleza wajibu. Qala alayhi salatu wassalam, ittaqil maharima takun a'bada an-nas, kaa mbali na mambo ya haramu utakuwa ni mcha Mungu mkubwa wewe. Ittaqil maharima takun a'bada an-nas. Kwa hiyo kupitia hadithi hii wakasema baadhi ahli ilm, kuacha maasiya kuna ugumu zaidi kuliko kutekeleza yale uliyoamrishwa. Limadha? Kwa sababu katika kufanya kheri, fattaqullaha mastata'tum, wewe utakufa hujamaliza kheri zote hata siku moja. Utakufa kuna sunna nyingi hujazifanya, Utakufa kuna ibada nyingi hujazifanya, inawezekana hukuwa na uwezo wa kuzifanya. Wako waliokufa hawajahiji, alaysa kadhalika? Wako waliokufa hawajatoa zaka, na wala Allah hatawauliza kwa nini, sababu labda hawakuwa na uwezo wa kutoa zaka, hawakuwa na uwezo wa kuhiji. Kwa hiyo ile istitaa ilikuwa bado haijawafikia, walikuwa hawanayo. Lakini katika kuacha maasi hakuna istitaa, hakuna istitaa. Kwa hiyo mtihani wake ni mkubwa. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, ma amartukum au ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, yale niliyowakataza wacheni, niliyoamrisha fanyeni kadri ya uwezo wenu. Kwa hiyo katika kuacha katika maasi hakuna kwamba jamani, mimi siwezi kuvuta sigara, mimi siwezi kufanya hivi, siwezi kuacha kuvuta sigara au siwezi kuacha kuzini. Hii hainaga uwezo. Acha, acha, mchezo kwisha. Lakini kwenye taa huko siwezi kuswali kusimama, kaa. Siwezi kukaa, lala. Sijui siwezi kuswali kwa kuinama, ashiria. Kwa istitaa inaangaliwa. Lakini huku hamna kwamba jamani, mimi haiwezi ikapita wiki sijazini hata mara mbili, baba zini hata mara moja basi. Hii hamna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo ittaqil maharima takun a'bada an-nas. Subra hapa inahitajika, alaysa kadhalika, katika kuyaacha yale ambayo Allah azza wa jalla hayapendi na ameyakataza. Na wengi huwa tunafeli kwenye hizi subra mbili, katika taa na katika maasiya, kwa sababu haya ni mambo ambayo yapo katika maisha yetu kila siku. Wachilia mbali hii subra kwenye misiba na matatizo, inawezekana inatokea mara moja moja, lakini haya maasiya na taa na maisha ambayo tuko ndani yake kila siku, na Nabiullah Ibrahim alifanya vizuri katika hili. Kwa hiyo mimi na wewe tukifanya vizuri pia katika subra, tukawa aswabiruna haqqan, Allah azza wa jalla atatupa malipo mazuri, atatupa malipo maalum. Qala aslamtu li rabbil alamin. Lakini anasema sababu ya tatu ambayo ilimpaza, ilimuinua Nabiullah Ibrahim ni shukruhu li ni'amillahi, ni shukrani zake alizokuwa nazo kwa neema alizoneemeshwa na Allah azza wa jalla. Alikuwa ni mwingi wa shukrani, shakiran li an'umihi, shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Alikuwa ni mwingi wa shukrani, Allah akamkhitari akamuongoza katika njia ya sawa. Na ukamilifu wa shukrani ni kuitumia ile neema uliyoneemeshwa na Allah azza wa jalla katika matumizi sahihi. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Ibrahim hakusita, hakutaraddad alipopewa maelekezo na Allah azza wa jalla kwamba nyenyekea, kuwa mtiifu, takasa ibada zako kwa ajili ya Allah, akasema hilo limeisha ya Allah, kama kuna jingine tusonge mbele. Qala wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Wa wasa biha, na akalihusia hilo jambo. Sijui jambo gani. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها. Hii biha inarudi wapi? Kwa sababu katika misingi adhamiru yaudu ila aqrab almadhkur, dhamiri huwa inarudi kwa kile kilichotajwa karibu zaidi. Hapa kilichotajwa karibu zaidi nini? Alislam. Alaysa kadhalika? Lakini dhamiri imekuja biha. Hii biha inarudi katika Uislamu kwa maana ya hiyo milla, millat alislam. Idh qala lahu rabbuhu aslim wa wassa biha, na akaihusia hiyo mila, akawahusia watu wake, akahusia umma wake. Kwa hiyo katika tafsiri za wanachuoni wanasema ad-dhamiru biha yaudu ila al-milla, wa wassa biha wa wassa bihadhihi al-milla. Waqila, na ikaja tafsiri nyingine, taban milla inabidi turudi nyuma zaidi, ambayo waman yarghabu an milla.
Pamoja na kuwa Uislamu ndio hiyo hiyo mila, lakini tukitafuta neno kama neno lipo ndani ya aya na liko nyuma kidogo, lakini pia ni tafsiri sahihi. Waqila wawassa biha ay bihadhihi alkalima, na akalihusia hilo jambo. Jambo lenyewe ni lipi? Ni lile neno la aslamtu lirabbil alamin. Yeye amesalimu amri kwa Allah azza wa jalla, atatekeleza ibada kwa Allah azza wa jalla peke yake. Hili neno hili aslamtu lirabbil alamin akalihusia kwa wengine kwamba jamani, mimi aslamtu lirabbil alamin, na nyinyi pia wanangu, umma wangu, salimuni amri kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hapa tuna tafsiri mbili, wawasa biha hadhihi almilla, wawasa biha hadhihi alkalima. Kalima gani? Aslamtu lirabbil alamin. Na Waarabu inawezekana sentensi au neno lilokamilika kabisa, ibara nzima wakaita kalima. Wanatumia haya matumizi, wala sio jambo geni. Kwa hiyo kalima inawezekana ikawa ni neno moja au kalima ikawa ni sentensi kabisa, lakini madamu ina mahusiano yote ikaitwa kalima. Ndio maana la ilaha illa Allah inaitwa kalimatu tauhid, neno la tauhid, na kuna zaidi ya neno moja, lakini bado inaitwa neno. Qala al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi anasema huwa aswab, hii tafsiri ya pili ndio sawa zaidi, li'annahu aqrabu madhkur, kwa sababu hili neno aslamtu li rabbil alamin ndiyo neno ambalo limetajwa karibu zaidi. Lakini al-Imam Shawkani yeye akapinga. Al-Imam Shawkani anasema wasa biha, hii biha ikirudi katika milla ndiyo sawa zaidi. Limadha? Qala lianna al-matluba mimman ba'dahu ittiba' au huwa ittiba' la mujarrad at-takallum li kalimati al-islam, kwa sababu kinachotakiwa kwa wale wanaokuja baada yake ni kufuata hii mila na wala si kutamka tu neno la Uislamu. Kwa hiyo hili ni neno sawa sawa, lakini hii ya kwanza ni mila. Mila maana yake ni kufuata na kutekeleza. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa wale ambao walipewa huo wasia ni kutekeleza hiyo mila na wala si kutamka neno tu. Qala fatawsiyatu bidhalika alyaqu bi Ibrahim wa aula bihi. Kwa hiyo Ibrahim kutoa wasia kwamba watu wafuate mila ndio ina mantiki zaidi na ndio ina manufaa zaidi kwa hawa ambao aliokuwa anawapa wasia. Lakini mwisho wa siku ni kitu kimoja tu, ni ikhtilafu tu kwamba tutaenda wapi, tutarudi wapi, lakini alichokihusia Ibrahim ni dini, ni mila, ni tauhid. Sababu hata ukisema aslamtu li rabbil alamin, neno kama neno halitoshi, lazima iwe ni Islamu ambayo ndani yake ina tatbiq na utekelezaji. Kwa hiyo sawa utabaki kwenye kalima aslamtu li rabbil alamin au milla, maana ndio ile ile, wala haijaachana, kwa sababu mwisho wa siku ni wasia kwamba watu washikamane na tauhid. Wa wassa, wassa kwa maana ya wasia, na wasia ni ahadi iliyotiwa msisitizo katika jambo muhimu. Al-ahdu al-muakkad fi al-amri al-ham, ndio inaitwa alwasiya, wasia. Na neno lililotumika kama alivyosema Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala, limetumika neno wassa, halikutumika neno awsa. Haya maneno yote yana maana zinazokaribiana, sio zinazofanana, sababu katika lugha yoyote hakuna maneno mawili yanayofanana katika maana zake zote katika lugha yoyote, na tushawahi kueleza haya, bali maneno yatakuwa yanakaribiana katika maana, lakini hayafanani 100%. Mfano Waarabu wana warada, ata, jaa, zara, wafada. Haya yote maneno maana yake ni kuja, sawa sawa. Ata, jaa, warada, wafada, zara. Lakini zara amekuja kwa ajili ya kutembelea, wafada amekuja akiwa katika msafara, ata amekuja ghafla, jaa amekuja tu. Alafu jingine ni lipi? Ala kulli hali yako mingi yani.
Lakini mara nyingine unatumia kwa kuwakilisha, yani unasema tu ata kwa maana amekuja tu, sawa amkaja ghafla au kaja kwa taarifa ata. Lakini kiuhalisia ni maneno ambayo yana tofauti. Kwa hiyo neno wasa na awsa ni maneno ambayo yanakaribiana katika maana, lakini kila moja lina maana ya ziada ambayo haipo kwenye neno jingine. Hapa imetumika wasa, haikutumika awsa. Limadha? Anasema Ibn al-Jawzi, kwa sababu wasa ablaghu min awsa. Neno wasa lina uzito zaidi katika maana kuliko awsa. Yote ni kutoa wasia. Limadha? Qala liannaha takunu limarratin kathira, kwa sababu hii wasa maana yake ni kitu ambacho umekitolea wasia kwa kukariri. Nasema leo, nasema kesho, unasema baada ya muda, ndio inatumika neno wasa. Lakini awsa inawezekana ukatoa tu mara moja, lakini wasa umehusia kwa msisitizo, kwa kurudia rudia. Ndio maana wanasema Waarabu, aziyadatu fil mabna tadullu ala ziyadati fil ma'na. Siku zote wanasema neno linapoongezwa katika utamkaji, katika uandishi, linaongezwa pia katika maana. Kwa hiyo wasa hii ina tadhif, ina uzito, lakini awsa ni sahali, haina tadhif. Kwa hiyo hii imeongezwa wasa, hizi swadi ziko mbili hapa, swad sakna na swad fatha, ndio maana ikaja swadi ya shadda. Hii awsa ni swadi moja tu, alaysa kadhalika? Kwa hiyo hapa swadi zimeongezeka na maana pia inaongezeka. Inaongezekaje? Wasa maana yake ni kuhusia kwa kurudia rudia, lakini awsa ni kuhusia labda mara moja tu. Kwa hiyo imetumika wasa kuonyesha kwamba huu wasia ulikuwa unarudiwa, haukuwa mara moja. Wawasa biha Ibrahimu banihi, na kaihusia hiyo mila Ibrahim kwa watoto wake. Aliwahusia watoto wake kwamba jamani, shikamaneni na hii dini, ndiyo dini ya haki, shikamaneni na hii kalima ya Alislam, ndiyo kalima ya haki, shikamaneni na sheria ya Allah azza wa jalla, zaidi ya mara moja. Na wanachuoni wanatupa siri nyingine ya kutumika neno alwasiya badala ya kutumika neno amr. Ilikuwa inawezekana wa amara biha Ibrahimu banihi, lakini ikatumika wasia wa wasa biha Ibrahimu banihi. Wanasema siri pia ya kutumika wasia, ijapokuwa mara nyingine wasia pia unafasirika kwa maana ya amri. Wanasema hapa imetumika wasia lianna lafdha alwasiya aukadu min lafdhi al-amri. Imetumika neno wasia kwa sababu wasia ina msisitizo zaidi kuliko amri. Limadha? Qala lianna alwasiya inma takunu inda alkhawf min almaut wa fi dhalika alwaqt yakunu ihtiyatu alinsani liwaladihi ashadd wa a'zamu wa kanu hum ila qabuli wasiyatihi aqrab وإنما خص بنيه بهذه الوصية لأن شفقة الرجل على بنيه أكثر من شفقته على غيرهم. Haya maneno yamekuja kwenye tafsiri al-Khazin, ametuongezea kipengele kingine. Anasema imetumika neno wasia kwa sababu mara nyingi wasia unatolewa pale ambapo mtu anajiona yuko mwisho wa maisha yake ya duniani. Kwa hiyo anachokizungumza wakati ule huwa ni kidogo, lakini ni muhimu sana. Na hata wale ambao wanapokea wasia, ukiwa ni wasia, wanakuwa makini katika kupokea wasia, kwa sababu wanajua haya ndio ya mwisho mwisho, ndio ya kuzingatia zaidi, yatatufaa baada ya huyu mzee wetu kuondoka. Kwa hiyo ikatumika wasia badala ya amri ili tu kuonyesha uzito wa hiki ambacho Nabiullah Ibrahim anakihusia. Lakini Al-Imam Al-Khazin anatuongezea faida kwamba kwa nini wasia huu ulielekezwa tu kwa watoto. Anasema kwa sababu huruma ya mtu kwa watoto wake ni kubwa zaidi kuliko kwa wengine ambao si watoto. Sababu ya kwanza. Anasema sababu ya pili, hawa watoto wa Nabiullah Ibrahim walikuwa ndio viongozi.
ambao watatawanyika baadaye katika jamii kwa ajili ya kuwaongoza watu katika yale ambayo wanatakiwa wayafanye na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo huu sio binafsi katika wasia. Katoa wasia kwa watoto kwa kuwa katika watoto wake kuna aimma, kuna viongozi, kuna manabii ambao watafikisha ule ujumbe kwa jamii nyingine ambayo imebakia. Wa wasa biha Ibrahimu banihi, Ibrahim akawahusia juu ya hiyo mila, juu ya hiyo kalima watoto wake. Wa Yaqubu ay wa awsa Yaqubu banihi kama awsa Ibrahimu banihi, na Yaqubu vile vile aliwahusia watoto wake juu ya hii mila kama ambavyo Ibrahim aliwahusia watoto wake. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ina maana Yaqub alitoa wasia kwa wanawe, na yeye alikuwa na timu ya kutosha, alaysa kadhalika? Kama ambavyo na huyu Yaqub mwenyewe Ibrahim ni babu yake. Kwa hiyo yeye alihusiwa kupitia mzazi wake na yeye akawahusia watoto wake. Kwa hiyo wasia ukawa huu unaendelea. Ndio maana ya kuwapa wasia watoto, kwa sababu ni mitume, wataupanua zaidi huo wasia. Wa Yaqubu, kwa tafsiri ya kwanza ambayo tunasoma Yaqubu birraf'i, Yaqubu maana yake inakuwa wa ausa Yaqubu banihi kama ausa Ibrahimu banihi, kwa maana Yaqub naye aliwahusia watoto wake juu ya kushikamana na hiyo mila kama ambavyo Ibrahim aliwahusia watoto wake. Wasia wa Nabiiullah Ibrahim kuwahusia wanawe juu ya kuidumisha kalimatu tauhid, wasia huu vile vile umetajwa katika aya nyingine, mfano kauli ya Allah azza wa jalla, waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Waja'alaha kalimatan baqiya, kalimatan baqiya illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, kalimatan baqiya wa aslamtu lirabbil alamin. Akalifanya hili liwe ni neno lenye kubaki kwa wale watakaokuja baada yake. Yani akalitolea wasia na akawahimiza wale waliopo wahusie watakaokuja, na watakaokuja wahusie wale ambao watakuja tena baada yao. Kwa hiyo wajaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un, akafanya hili neno la tauhid la Uislam ni wasia endelevu uliobaki kuendelea baada yake, asaha watu wa Maka wakarudi katika haki wakibaini kwamba Nabiullah Ibrahim alihusia hilo. Waqara baadhi salaf, na baadhi ya wema waliotangulia walisoma hivi hii aya, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba, wa Yaquba bifathi au binasbi Yaqub, kwa kuweka fatha hii Yaqub, yani ikiwa na dhamma na ikiwa na fatha maana zinaachana sawa sawa. Hii dhamma tunasema tu ili tuelewane, lakini inaitwa arrafu ambayo alama yake ndio hiyo dhamma, na hii fatha inaitwa an-nasbu ambayo maana alama yake ni hiyo fatha. Yani katika unyeti wa lugha ya Kiarabu ni kwamba kubadilisha tu haraka moja inabadilisha maana. Nafikiri duniani ndio lugha pekee ambayo ina haraka. Lugha nyingine zina herufi tu, ndio unachanganya unasoma, lakini hii lugha ya Kiarabu ina haraka. Au Kiswahili, kwenye Kiswahili kuna fatha, kasra, dhamma, sakna, itakuwa mbwembwe tu, lakini katika Kiarabu ni rasmi kabisa hizi. Kwa hiyo hapa ukibadilisha fatha maana pia inabadilika, na ndivyo ilivyo ndani ya Qur'ani, Qur'ani yote yani. Penye fatha soma na fatha, penye kasra soma kasra, penye dhamma soma dhamma. Punguza mbwembwe usije ukaharibu. Na kuna sehemu ukiharibu kidogo tunawezekana pia utakuwa mshirikina. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, an'amta alayhim, ta fatha ta an'amta, hii ta ukibadilisha ukisoma masalan dhamma siratal ladhina an'amtu alayhim, ushajifanya Mungu, njia ya wale ambao nimewaneemesha. Wewe unimneemesha nani? Aliyewaneemesha hawa al-anbiya wasiddiqina washuhada wasalihin ni Allah azza wa jalla. Na hii katika ilmu tajwid, ilmu ya Qur'ani wanaita ni lahnun jali, ni lahnun jali, ni kosa kubwa ambalo linabadilisha maana Ya Qur'ani kabisa na maana ya aya. Na kosa kubwa hili, yule ambaye atalifanya kwa maksudi inawezekana pia akatoka katika Uislamu, lakini yule ambaye atafanya kwa kusahau anatakiwa akumbushwe. Wanasema al-lahnul jali, mtu haachwi. Yule anayesoma anapokosea ile kosa kubwa, huyu haachwi. Lakini al-lahnul khafi inawezekana mtu akaachwa. Yani al-lahnul khafi mathalan, sehemu ya kuvuta hujavuta, ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, madda hiyo hujavuta, ukasoma ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, kweli umekosea, lakini ndio imepita hiyo tena. Alaysa kadhalika? Tofauti na haya makosa ambayo yanaitwa al-lahnu al-jali. Kwa hiyo qara baadhi salaf wa Yaquba binasbi Yaqub. Ikiwa Yaqub ni mansub, maana yake inakuwa nini? Wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba, ay Ibrahim akawahusia jambo hilo watoto wake na akamuhusia pia Yaqub mjukuu wake. Kwa hiyo hapa Yaqub anakuwa na yeye ameingia katika wale waliohusiwa, sio kwamba na yeye amehusia. Tukisoma kwa fatha wa Yaqub, kwa maana Yaqub amepewa wasia. Tukisoma wa Yaqub, kwa maana Yaqub ametoa wasia kwa wengine. Qalu wa kaanna Ibrahim wasa banihi wa ibn ibnihi Yaqub ibn Ishaq wa kana hadiran dhalik. Tukisoma kwa nasb, kwa fatha, ni kama vile maana yake inakuwa Yaqub aliwahusia wanawe na mjukuu wake, yani Ibrahim aliwahusia wanawe na mjukuu wake Yaqub, ambaye wakati anatoa huu wasia huyo mjukuu alikuwepo. Qala warajaha hadha Ibn Kathir, na Ibn Kathir anasema hii ndiyo tafsiri yenye nguvu. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba, kwamba huyu Yaqub naye alihusiwa huyu katika aya hii, na wala yeye hakuhusia. Limadha? Wanasema kwa sababu wasia sasa ambao alihusia Yaqub kwa wanawe unakuja kwenye aya inayofuata. Kwa hiyo katika aya hii yeye katajwa kama muhusiwa, wala sio mtoaji wasia. Alaysa kadhalika? Kwa nini? Ibn Kathir anasema kwa sababu utoaji wake wasia utaelezwa katika aya inayofuata. Aya hii ilikuwa inaelezea tu wasia wa Ibrahim na wale ambao walipewa wasia huo na Ibrahim. Kwa hiyo kutajwa kwa Yaqub, ametajwa kama mpokeaji wasia na wala si mtoaji wasia. Wallahu a'lam. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, anasema Ibn Uthaymeen huyu Yaqub ameitwa Yaqub sijui, lakini anasema li'annahu aqiba Ishaq, sababu yeye amekuja baada ya Ishaq, na Kiarabu aqib ni baada ya kitu. Aqiba shay ni baada ya kitu. Kwa hiyo nasema Yaqub ameitwa Yaqub kwa sababu yeye amekuja aqiba Ishaq, kama qala Allah Ta'ala wa min warai Ishaq Yaqub. Kwa hiyo Yaqub ameitwa Yaqub li'annahu jaa aqiba Ishaq. Ishaq babake nani? Ibrahim, eh? Na katika watoto wake, watoto wa Ishaq, Yaqub. Kwa hiyo Yaqub ni mjukuu wa Nabiiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atammi at-taslim. Naona muda umetaraddad sana, kama mtaruhusu labda tukomee hapa, tutaendelea insha Allah taala katika majlisi inayokuja kuanzia kauli Allah azza wa jalla akielezea wasia, inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun, ili tuunganishe pia na hizi habari zilizoashiriwa na Ibn Kathir kwamba wasia wa Yaqub umekuja katika aya inayofuata. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsah, na hakuna atakayechukia mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye anataka kuiangamiza nafsi yake, anataka kuidhulumu nafsi yake, anataka kuitia kwenye upumbavu nafsi yake. Huyu ndiye ambaye ataichukia na kuiacha mila ya Ibrahim na kuuacha Uislamu. Hii maana yake, ijapokuwa ilikuwa itajwe katika faida, Lakini madamu hatujazifikia, hii aya sio matusi, ni maelezo kwamba kila ambaye si Muislamu ni mpumbavu. Sawa sawa? Kila ambaye si Muislamu ni mpumbavu. Mpumbavu maana yake nini? Asafihi. Asafihi ni yule mtu ambaye hajui kile kinachoifaa nafsi yake na kile kinachoidhuru nafsi yake, ndiyo maana ya safihi. Sasa nafikiri Kiswahili inawezekana mpumbavu ikawa imekaa sawa. Yaani mtu ambaye hajui hiki kinamfaa au kinamdhuru, tutamhitaji Kiswahili mpumbavu. Mpumbavu.
Hajui na hajui kama hajui.
Mpumbavu wewe, kwa neno moja. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba kila ambaye ataichukia mila ya Ibrahim, atauchukia Uislamu, huyo ni safihi. Kwa lugha ya Kiswahili ni mpumbavu. Sasa wewe ukifikiwa na ujumbe huu usigombane na mimi, gombane na Qur'an. Qur'ani ndio imesema kama wewe si Muislam, wewe ni mpumbavu tu. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsa, na hatoichukia mila ya Ibrahimu isipokuwa mpumbavu. Walaqad istafainahu fi dunya, na hakika tulimukhitari Ibrahim tukampa utume uimamu katika hii dunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na kwa hakika yeye akhira ni katika waja wema watakaokuwa daraja za juu kwenye malipo. Idh qala lahu rabbuhu aslim, kumbuka katika yale aliyompandisha Ibrahim ni pale alipoambiwa na Allah takasa zako ibada kwa ajili ya Allah. Qala aslamtu li rabbil alamin, akasema nimetakasa au natakasa zangu ibada kwa ajili ya Allah Mola mlezi wa walimwengu. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, na hii mila Uislamu ni jambo ambalo Ibrahim aliwahusia wanawe kama ambavyo alimuhusia mjukuu wake Yaqub. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, na wasia wa kushikamana na mila ni wasia ambao Ibrahim aliwahusia wanawe kama ambavyo Yaqubu pia aliwahusia wanawe. Hadha wallahu ta'ala a'lamu a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.